Jambo kama hili linapotokea huwa linaleta mshtuko, kwa sababu sisi kama wanadamu kwa kweli huwa tuna mipango mingi sisi binafsi, lakini pia huwa tuna mipango na ndugu zetu pia. Tunawaza atanisaidia hili, atanifanyia hili na hili na hili, lakini Mungu akishasema sasa ndio saa ya kupumzika, hatuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni mafupi na yamejaa taabu. Huku mwishoni kabisa tunaambiwa zile taabu zile, ukifa katika Bwana unapumzishwa kutokana na hizo. Sasa sisi hatujui alikuwa na taabu gani ambayo Mungu ameamua kumpumzisha. Lakini pamoja na kwamba wanaokufa katika Bwana wanapumzika, mimi huwa namuomba sana Mungu katika ile foleni ya kupumzishwa nikae nyuma. Lakini ndugu yetu huyu ambaye amelala alikuwa na msemo mmoja, alikuwa nayo mingi, lakini mmoja wapo ulikuwa ni case closed. Sasa wakati nikija nikasema ili niweze kuusema huu msemo vizuri, pengine itabidi nizungumze Kiingereza alafu ndo nimalizie case closed. Lakini nikasema wenzangu wanamvumi huku watasema huyu mama ana matatizo gani? Sio kwamba Kiingereza wanamvumi hawakijui, wanakijua sana, ila wangeshangaa kwamba msibani nimeamua kusema Kiingereza. Sasa niseme kuhusu hili neno case closed. Kila mtu atalieleza atakavyo. Lakini alikuwa kianzia mahali alafu limeisha, yeye amelielewa, atasema case closed. Mnaongea kwenye simu, kuna jambo limefanya hivi, limefanya hivi, atasema case closed. Sasa leo hapa tunamuaga, ndio kesi yake na yeye imefungwa.